Bana, lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kabisa basi tayari limeshatimia, and of course Mahaba Ndindindi imepokelewa kwa wingi nyomi la mashabiki. Hakika pale Mlimani City palikuwa hapatoshi, lakini hiyo yote ni dhahiri kabisa kwamba Zuchu ni mtu wa watu, lakini pia hakuna Zuchu pasi na Diamond Platnumz, na naamini kwamba watu wengi sana waliweza kufika mahali pale kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinaelezeka na kuzungumzwa kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, mara pete itaveshwa usiku ule, mara Zuchu ataingia na boyfriend wake. Kwa hiyo watu wengi sana walifika mahali pale ili kushuhudia jambo la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na ni kweli Zuchu aliingia na ubavu wake pale. Bana, aliingia na mtu pale Mlimani City na aliingia na Diamond Platnumz. Alitu promise kweli kweli kwamba mtu nitakayeingia naye mimi basi nitaingia na boyfriend wangu, na wewe hakikisha unakuja na wako. Sasa Zuchu ameingia na Diamond Platnumz. Je, ndiye mpenzi wake? Kwenye red carpet wamepata kuzungumza. Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amezungumzia mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu, huku akikiri kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi baada ya kuficha kwa muda mrefu kweli. It has been long time Diamond Platnumz ulikuwa ukimuuliza kwamba yupo kwenye mahusiano mavipi, anasema kwamba yuko single, lakini leo kwa mara ya kwanza amekiri kwamba yupo kwenye mahusiano kwa kinywa chake yeye mwenyewe. Ukiachana zile zawadi ambazo kuna siku aliposti mabuti yale yametoka nje huko juu wapi, hakudhihirisha kwamba ni kweli yupo kwenye mahusiano. Alisema tu baby thank you, baby wangu ameniletea nini, lakini kwa kinywa chake kabisa kusema kwamba yes, nipo kwenye mahusiano na yafurahia. Usiku wa jana ndio ilikuwa for the first time mbele ya Zuchu kwenye red carpet pale. Aisee, mambo ni mengi kweli kweli. Wamezungumza vitu vingi, japokuwa Zuchu kwenye Lavidavi ya usiku wa kuamkia jana, nazungumzia Jumapili, Lavidavi special pale Wasafi, alizungumza kwa habari ya kwamba eti boyfriend wake Diamond Platnumz anamjua. Yaani boyfriend wa Zuchu, bosi yule Diamond, anayafahamu, anafahamu mahusiano yake, anamfahamu na tayari ameshaweka baraka zote. Na usiku ule wa jana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye red carpet wamepata kuzungumza mengi sana. Zuchu anakuambia eti yule ni bosi wake, huku Diamond Platnumz akisema kwamba Zuchu ni msanii wake, sio mpenzi wake. Lakini ukijaribu kuenda deeply zaidi kutokana na majibu yao, unaweza ukaona kabisa kwamba hapa kuna vitu ambavyo wanavificha ficha. Of course Diamond amejitetea, anakuambia kwamba ni lazima amlete kwa sababu mara ya kwanza kabisa kwenye ile I Am Zuchu, Zuchu anatambulishwa na kuzindua ile EP yake. Of course, yes, Zuchu anatambulishwa kipindi kile, Diamond Platnumz ndo alienda naye pale Mlimani City. Kweli kwenye ile red carpet tena alikuwa Aaliyah. Jamani jamani, alikuwepo Aaliyah pale kwenye red carpet ile, aliingia na Zuchu, tukajua labda okay, ni msanii wake, ni mdogo, lazima amtambulishe yeye mwenyewe. Lakini leo hii pia ameenda naye pale kwenye red carpet, anakuambia huyu ni msanii wangu, mtoto kwa baba hakui, hakuna mahusiano hapa, ila ni msanii wangu na nimemleta sasa hivi amekuwa, awali alikuwa mdogo. Zuchu naye anatuambia kwamba simchukii bosi wangu, bosi anajua mimi nipo, anamjua boyfriend wangu na amebless. Aha, lakini pale bana kwenye red carpet ameingia na Diamond Platnumz, maana Zuchu ametuongopea, ama tu ndo vile kiini macho mnachokiona ndo hiko hiko wala si kingine. Kwa hiyo anakuambia Diamond anakuambia Zuchu ni msanii wangu na sio mara ya kwanza kwenda naye red carpet. Unaona, mtoto kwa baba hakui. Alivyokuwa mtoto nilimleta na leo nimemleta kwenye stage ile ile. Yupo mkubwa kabisa. Zuchu Diamond Platnumz akamwambia akamwishi Zuchu, akamwambia Happy Valentine Zoo. Wenyewe wanaitana Zoo jamani, ameliropoka hilo jina kwamba sio Zuchu tena, Happy Valentine Zoo. Na Zuchu alivyoambiwa kwamba amwambie mpenzi wake neno lolote kuhusiana na hii Valentine, alimwambia Happy Valentine's baby and thanks for everything, you are amazing and you are very important to me. Unaona? Na akaulizwa kwamba yuko hapa boyfriend wako, akasema hapana, hayuko ila ananitazama. Diamond ameulizwa kwamba yupo kwenye mahusiano ama la, amesema kwamba yupo kwenye mahusiano na anayenjoy mahusiano yake na yanampa raha na amani na huba limetaradadi mahaba ndindindi. Hivi ni kwa nini kipindi chote hiko Diamond Platnumz asiseme kwamba yupo kwenye mahusiano, ila kipindi hiki ambacho Zuchu yupo kwenye anatuambia yupo kwenye mahusiano na posti za mara kwa mara kumhusu mpenzi wake, ndo Diamond anaanza kutuambia kwamba na yeye yupo kwenye mahusiano? Ni kwa nini kipindi kile alikuwa anaficha, sasa hivi ndo amezungumza? Hilo ndo swali. Ama ameshindwa kukataa, kwa sababu ukikataa mbele yangu hapa huo ni ugomvi mwingine. Mimi mbona nakiri kwamba niko kwenye Mahusiano, ila tu nakuficha kwamba sio wewe ambaye niko na wewe, ila niko kwenye mahusiano. Kwa Diamond amesema hivyo kwamba yupo kwenye mahusiano na yanampa raha, anaenjoy. Je, ndo huyo Zuchu ambaye anampa raha? Na Zuchu naye anamwambia, amemuishi boyfriend wake, amemwambia happy Valentine's baby, you amazing, you're very important to me na mambo mengine kama hayo. Huenda wawili hawa waliosimama hapo ndio wapenzi, sema tu tunazungushwa zungushwa. Diamond naye akamwambia mpenzi wake anampenda sana na anafahamu kama anampenda, na maneno tupu hayatoshelezi ila matendo yake anayaona. Nakwambia maneno yangu tupu hayatoshelezi ila matendo yangu mimi yeye mwenyewe anayaona. Kwa hiyo amemwambia anampenda sana naye pia anafahamu. Na pindi Diamond anazungumza maneno hayo, ukijaribu kutazama face ya Zuchu ni kama ana smile hivi na kumwangalia kwa jicho la kuibiaibia. Na hata Diamond pia anapozungumza yeye mwenyewe anakuwa na tabasamu fulani hivi. Yaani unajua, yaani kuna vitu ambavyo anajitahidi kweli kutuficha ama kutoviweka wazi, lakini unaona kabisa namna ambavyo jinsi ilivyo. Na kwenye ile show tumeona namna ambavyo hata Zuchu akijiachia sana kwa Diamond Platnumz. Na mbali na kuingia naye pale ukumbini kwenye red carpet na kuwa naye bega kwa bega kupiga naye picha, lakini kwenye stage pale waliimba ule wimbo ambao waliimba wote pamoja, na alivyopanda pale stage Diamond Platnumz, Zuchu bana, alimvua ile koti. Alimvua koti dubwana na kuanza kuimba naye na kucheza naye kwa mahaba. Haitoshi, kuna ule wimbo mwingine ambao Zuchu alishuka kutoka jukwani akashuka chini pale ili kuweza kucheza na Diamond Platnumz na wakacheza kimahaba kweli kweli. Hivi kweli mtu na msanii wako mureact kama hivyo kweli kabisa, afu ni wa kiume na wa kike, hapo kuna namna mojawapo. Na Mama Dangote pia aliweza kuhudhuria kwenye ile sherehe. Tuliambia kwamba endapo Mama Dangote akihudhuria basi hiyo si pete. Mama Dangote alisema kama ni show mimi nakuja, kama ni pete siji. Kwa hiyo huenda yale maneno ya Mange Kimambi yamekuwa ni ya kweli kabisa, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz ameenda, I mean ameachana kabisa na mambo ya pete, ngoja tu tufanye hili kumpeleka pale Zuchu aweze kuwafurahisha mashabiki zake. Sasa hivi amekuwa bana, tulimleta pale akiwa mdogo, lakini sasa hivi amekuwa embu watu wa enjoy mziki wake. Hilo ndo kubwa zaidi. Yani ile issue ilikuwa ni ya Zuchu. Yes, Zuchu pamoja na Diamond. Yani Zuchu na Diamond. Hivyo yani swala ambalo wanajiuliza wengi ni kwamba Diamond Platnumz ana wasanii wengi jamani. Kuna yule dada yake Queen Darleen, kuna hawa wengine wa kiume, mbona hawajawahi kufanyiwa vitu kama hivi? Why Zuchu? Why Zuchu mara kwa mara? Ama kwa kuwa mbona sasa unaposema kwamba yeye ni kwa kuwa yeye mwenyewe ni wa kike, lakini kuna first lady pale wa WCB ambaye ni Queen Darleen. Mbona haya mambo hatujawahi kuyaona kwake? Ndio hilo swali ambalo wengi sana wanajiuliza. Na kama hawa watu wapo kwenye mahusiano, je, ile mikono siku ile video clip iliyokuwa inazunguka na nikakusogezea nikakwambia kwamba watu hawa wameonekana vidole vyao, yani video clip inazunguka huko ikionyesha wameshikana mikono, of course mikono, na ukitazama ule mkono unaona kabisa ni wa Diamond Platnumz. Ila ilikuwa ni kiki kuelekea siku hiyo tarehe 14 ama ni vipi? Mambo ni mengi kweli kweli, lakini Diamond for the first time tangu achane na Tanasha ndo leo hii ametuambia kwamba yupo kwenye mahusiano. Can you imagine? Kila kiulizwa single single single. Jana ndo amefunguka kwamba yupo kwenye mahusiano, kipindi ambacho Zuchu na yeye yupo kwenye mahusiano. Jamani, jamani, jamani. Diamond anakuambia yupo kwenye mahusiano na anaya-enjoy sana, na hata anampenda girlfriend wake, na yeye pia anafahamu kwamba anampenda. Maneno pekee hayatoshi kuelezea, ila matendo yake anayaona. Huku Zuchu akimuishi mpenzi wake na kumwambia Happy Valentine's baby. Kwanza nisijasahau, Diamond alimwambia Happy Valentine's Zoo. Then Zuchu huku akamuishi baby wake akamwambia Happy Valentine's baby, you're amazing, you're very important to me, na mambo mengine kama hayo. Jamani, huba limetaradadi, mahaba ndindindi ndo imeisha kwa staili hiyo. Lile jambo la pete hatujaliona, lakini mengi ambayo tumeyaona kwa macho yetu, unaweza ukaona kabisa kwamba hawa watu kuna jambo. Sema tu ndo vile huenda kweli Mama Dangote amekaza, ndo maana pete haikuweza kuveshwa, lakini mambo ndo hayo. Hebu drop comment yako hapo uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.